Katika mojawapo ya ukanda wa video, Paul Makonda alikuwa akijibu yale yaliyosemwa na Bi Rosemary Chatanda na kujibu yale aliyodai yanasemwa katika mitandao ya kijamii. Akionekana Paul Makonda katika ofisi ya umma, nadhani ni wilaya mojawapo ya mkoa huo. Kando yake kunaonekana wapo watumishi wa umma wakipiga makofi na kucheka, kushangilia na kuunga mkono yale yaliyokuwa yanasemwa na kiongozi huyo.
Naomba mnivumilie. Mtapata watu wengine watakaowasaidia kuwapetipeti, lakini kwangu mimi hilo hapana. Nasikia sikia kuna watu wanahangaika na mitandao yao ile, mimi wananipigia ni kama ushakupigiwa lizi ukiwa unataka kulala. Mimi kwa umri huu kweli nisishike kwa kauli za watu. Ushakupigiwa yani kama vile ushakwenda kwenye chumba cha massage alafu akakuwekea kale kamziki kale. Sasa mimi nasikia hiyo hali yani. Wanavyoendelea kutoa kauli zile nasikia hiyo hali inanibembeleza kwamba nenda Makonda, endelea, endelea, endelea. Na leo niko Monduli kuwapiga spana, wavivu wote lazima wanyoke. Hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo. Msimetupa kazi. Mtuvumilie tu tufanye kazi yetu. Mmetupa kazi, sisi tunatakiwa tuwaletee matokeo. Ile usomaji wa ilani ule utekelezaji. Bana, sasa tumefikia asilimia ngapi? Tukifika kwenye level tubaneni. Lakini kwa sasa ukitaka kujua kama upo, mguse mvivu mmoja. Wavivu wote unaona wanajitokeza. Au mguse mla rushwa mmoja, wala rushwa wote wana.
Katika hali hiyo inayoonekana katika ukanda huo wa video, MwAnA kWeTu anakuomba asafiri na wewe msikilizaji wake katika visa vitatu vya kulenga shabaha katika kubadilisha mwenendo huo, maana jamii ya Watanzania inafuatilia mwenendo wa ndugu yetu Paul Makonda, na hilo halina mashaka, hata na walio kando naye wanaingia katika mkumbo huo, hususan kamati za ulinzi na usalama za maeneo hayo tangu wilaya hadi mkoa.
For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Siku ya leo mkongwe MwAnA kWeTu anajitahidi kujenga dhana katika mifano ya kina ambayo ameipa utambulisho wa herufi A, herufi AA na herufi AAA.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at
Mfano wa herufi A ni huu. Huyu Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza wa sasa mwaka 2005 alifunga safari kwenda Vatican kumzika Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye sasa ni mtakatifu aliyefariki Aprili 2, 2005.
Viongozi wengi duniani walifunga safari huko na miongoni mwao ni waombolezaji zaidi ya milioni 2 katika viwanja vya St. Peters. Aprili 8, 2005, aliyekuwa rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Gabriel Mugabe alifunga safari kuelekea huko kwenda mazikoni Vatican. Safari hiyo ya Rais Mugabe ilizungukwa na mizengwe, hasa hasa juu ya taifa lake kuwekewa vikwazo vya kusafiri angani na vikwazo vya kiuchumi, huku ikiaminika kuwa kama angefanya hivyo basi ndege yake ingedunguliwa. Mzee Mugabe alisafiri kibabe hadi kuingia katika viunga vya Vatican kwenda kuzika, na alipoulizwa alijibu kuwa lazima amzike kiongozi huyo kwa heshima zote.
This was the last time John Paul II appeared before St. Peter's Square. It was Wednesday, March 30th, 2005. He was very weak and unable to speak. 2 months earlier, he had endured a tracheotomy, and that was followed by 2 serious infections.
Et Filius et Spiritus Sanctus.
The next morning, his remains were taken to the Apostolic Palace so that members of the Roman Curia could pay their respects. A day later, his body was transferred to St. Peter's Basilica. Hundreds of thousands of pilgrims came to give thanks and to say farewell.
Ya 24 horas antes de su
Second.
Kumbuka mtoto mkubwa wa Malkia Elizabeth Charles aliagizwa na mama yake kushiriki maziko hayo kumwakilisha mama yake.
State Cardinal Joseph Ratzinger celebrated the funeral mass in front of dozens of spectators. Strong winds blowing from St.
Vyombo vya habari vya Uingereza vilimwonyesha mtoto wa Malkia akimpa mkono Robert Mugabe.
Peter's Square
Jambo hilo lilileta maneno mengi dhidi ya Charles mwenyewe na raia wake. Vipi mwana mfalme afahamu msimamo wa taifa lake dhidi ya Zimbabwe? Kumbuka hiyo ni familia yenye miliki na Uingereza. Watu wanailalamikia. Na kuomba msikilizaji wangu tutazame mfano wa pili, yani kisa A A. Jaji yu mahakamani katika kiti chake, mtuhumiwa yupo katika kizimba chake. Askari, waendesha mashtaka, wazee wa baraza, wafuatiliaji wa shauri hilo wameketi barazani katika sehemu zao. Umri wa jaji ni mdogo kuliko umri wa mtuhumiwa. Jaji muungwana akamuita mtuhumiwa kwa jina lake na kumsalimu kwa neno shikamoo mzee Juma. Mtuhumiwa akajibu marahaba. Mheshimiwa jaji akauliza unaendeleaje? Mtuhumiwa akajibu anaendelea vizuri na anamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndani ya ukumbi wa mahakama watu wanashangaa, wengine wanacheka kimoyomoyo. Wangeweza kucheka kwa nguvu, lakini wanaogopa kufanya contempt of the court, yani kuidharau mahakama. Jaji akaendelea kusikiliza shauri hilo hadi kufanya maamuzi. Msikilizaji wangu, huo ni mfano wa pili, yani mfano A A. Na kuomba msikilizaji wangu uwe mvumilivu kidogo, nikupe mfano wa tatu na wa mwisho. Huu ni mfano A A A. Vijana waliokuwa na umri kati ya miaka 18 na 25 walishiriki katika tukio la udhalilishaji wa binti, tukio la ubakaji wa kundi, na waliofanya tukio hilo walikuwa katika ngoma za usiku. Ubakaji huo ukafanyika, baadaye vijana hao wakakamatwa na kufunguliwa shitaka na kila mmoja mbele ya sheria alipelekwa. Katika mwenendo wa shauri hilo ilielezwa ushiriki wa kila kijana katika tukio hilo. Wapo waliokuwepo katika tukio hilo. Ashakumsi matusi, msikilizaji wangu, hawakumuingilia binti huyo. Hawa ambao hawakufanya hivyo walijitetea mbele ya hakimu kuwa wao hawakufanya tukio hilo, japokuwa waliungama wazi mbele ya mahakama kuwa walikuwapo siku ya tukio.
Mahakama ilielezwa kuwa waliopiga makofi, waliocheka, walioshangilia wakati wa tukio hilo linafanyika walikuwa wamefanya kosa. Mahakama iliamua nini? Bila kusita, mahakama iliwatia hatiani vijana wote waliokuwapo katika tukio hilo la ubakaji wa binti huyo. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Katika mifano hiyo mitatu, yani mfano A, mfano AA na mfano AAA, yapo mengi ya kutilia maanani. Mfalme Charles wa tatu mwaka 2005 alitambua umri wa Robert Gabriel Mugabe, hivyo alipaswa kumheshimu kwa umri wake tu, japokuwa vitendo vya Mugabe vilikuwa mwiba kwa serikali ya Uingereza. Wakati huo rejea mfano A. Hapa Paul Makonda ajitahidi kusikia anayoambiwa na Bi Rosemary Chatanda, aache kushupaza shingo yake. Mfano huu unauana na mfano wa jaji anayemsalimia mtuhumiwa wake mahakamani kwa salamu ya shikamoo. Japokuwa hilo ni jambo la adimu sana katika mahakama zetu. Hata kama ni mkosaji, unapaswa kumpa haki yake, unapaswa kumpa heshima yake. Wewe hauna ugomvi naye, bali ni majukumu tu ndiyo yanayokukutanisha naye hapo mahakamani. Msikilizaji wangu, rejea mfano AA. Usipojenga tabia ya kuwaheshimu watu, watu hao watakuvunjia heshima na wewe. Hilo Paul Makonda ajue, na hilo ni la pande zote mbili, mkubwa kwa mdogo na mdogo kwa mkubwa.
Wa ugenini mama, oh, kwa kweli ni mateso. Yote ulionitendea na mwachia Mungu Baba. Minalia, minalia, mpaka njia uko wapi? Narudi kwetu, mateso yamezidi. Ebadu banza toni toto tuni gabi katanga.
Mwisho ni ufahamu wa ofisi za umma, nalo ni jambo la msingi ambayo mtu anaitumikia. Kila mhusika ni jambo la msingi kujua hilo, maana wenye ofisi sio watumishi bali ni wananchi. Watumishi wao ni waagizwaji tu. Paul Makonda ana wajibu wa kuwa makini mno kama anataka kubaki katika nafasi hiyo.
Sheba Juma mwana Kibangu, sikia mashine kubwa tunakoboa na kusaga.
Hivi karibuni ameendelea kuyachanganya madawa. Mkuu wa mkoa sio mwajiri wa watumishi mkoani. Mkuu wa mkoa makini hawezi kumchagua msaidizi wake katika mkutano wa hadhara. Anatakiwa kuwa kimya hata kama amevutiwa na utendaji wa mtumishi yoyote. Anatakiwa kuwasiliana na katibu wake tawala kwa siri, na idara ya utawala na rasilimali watu ikafanya kazi jambo hilo kwa kuzingatia taratibu za utumishi wa umma, uzoefu wake na huko anapotoka.
Mama hawa Mshukuru Shilala Matumbe.
Kama katibu tawala wa mkoa wa Arusha kama ametekeleza hilo la mtendaji huyu, kama sasa ndiye msaidizi wa Paul Makonda katika masuala ya migogoro, basi katibu tawala huyo ni mtu dhaifu na hatufai katika nafasi hiyo. Kitendo cha kutekeleza hilo ni sawa na kile kitendo cha kupiga makofi, kuchekelea, kushangilia kila analolifanya Paul Makonda, na hilo halikubaliki. Na hilo ni sawa na kisa cha udhalilishaji wa binti yule kwa wale vijana waliojitetea kuwa wao hawakutenda kosa, japokuwa walikuwapo siku ya tukio hilo. Msikilizaji wangu, rejea mfano AAA. Wanaomzunguka Paul Makonda Arusha wawe makini, tangu kamati za ulinzi na usalama za wilaya hadi mkoa. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, wanaomzunguka Paul Makonda Arusha wawe makini. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Shaba Juma. Okula mbakishie baba kula. Kula baba kula. Okula mbakishie baba kula. Kula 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 mbakishie baba kula. Ni utoto tu.
Akikuwa ataacha. Alikuwa ajue.